Kwa hiyo sote tunatakiwa tutoe mashirikiano, tushirikiane, tushikamane ili mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini baada ya shukrani hizo, ndugu zangu, niwashukuru sana na nyinyi. Niwashukuru sana wananchi wote mliohudhuria hapa. Juzi tulikuja mkatoa mashirikiano, lakini na leo mmekuja mmetoa mashirikiano makubwa. Nawashukuru sana ndugu zangu kwa uvumilivu wenu, lakini pia kwa heshima kubwa ambayo mnatupa. Huu ni kuonyesha kwamba mmekuwa na uzalendo mkubwa wa imani ya viongozi wenu. Na mimi niwaambie kwamba sisi, mimi na waheshimiwa wakuu wa wilaya pamoja na kamati zetu, hatutowaangusha ndugu zetu. Tutasimama nanyi iwe jua iwe mvua, ili kuona kwamba matatizo yote ambayo munayo tuweze kusimama, tuweze kuyatatua ndugu zangu. Na hii ndio ahadi yetu. Lakini ndugu zangu, kama tunavyofahamu kwamba ni majuzi tu kulitokea upepo mkali iliyosababishwa na mvua kubwa katika eneo letu la Kiungoni. Na kwa hesabu ya kawaida watu 13 walipata athari kubwa. Tuliweza kuyapitia maeneo yote na kuwaona watu wote ambao walipata athari hii. Tuendelee kuwapongeza sana na kuwapa pole kwa subra ambayo mmekuwa nayo na kuona kwamba serikali iko mbele yenu katika kutatua matatizo haya. Tunawashukuru sana. Na tuliamua kwamba tuwaache kwenye jamii. Tusingeweza kuweka kwenye kambi tukawatenga na jamii yetu. Na ndio maana tukasema kwamba kila mmoja amchukue mwenzake ili kuweza kuhakikisha kwamba ile suala la amani, lakini suala la umoja na mshikamano linaendelea katika kipindi hichi. Ndugu zangu, nataka niwaambie kwamba tulikuja mbele yenu na tukatoa ahadi kwamba tutarudi tena, na tukahitaji kuona kwamba idadi ya wanafunzi ambao walipata athari ya kuharibikiwa na uniform zao. Ninayo taarifa kwamba Mheshimiwa afisa mdhamini Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, mdhamini Mohamed Nasor alikuja na timu yake akawabaini hao watoto, yani hao wanafunzi, na tayari vijana wetu 45 wamepata uniform kwa wa primary na sekondari. Naomba tupige makofi. Lakini pia nimeambiwa kwamba vitabu 240 vimetolewa ili wale watoto wetu au wanafunzi wale waliokuwa hawana madaftari na hawana vitabu vya kusomea. Na wao walituambia kwamba sisi tunaambiwa kwamba kitabu hichi tukinunue kwa shilingi 10,000. Tukasema serikali tunabeba, na kazi hiyo imefanyika na watoto wameshakabidhiwa. Na washukuru sana kwa uvumilivu wenu. Lakini leo hii pia tulieleza kwamba kamati ya ulinzi na usalama itawaletea chakula. Tumekuja nacho chakula hichi hapa, na mimi nataka niwaambie kwamba kipokeeni. Ingawa ni kidogo lakini inang'ara. Tumefahamiana? Kwa hiyo wale watu 13 tutawakabidhi hapa, tutawakabidhi mchele, tutawakabidhi sukari, tutawakabidhi mafuta na watapata na unga ili angalau na wao waweze kujihifadhi kwenye hili lililotokea.